Now 3D T-shirt watu wengi bona kina ni watu ni Wakamba na Wakisii, ni Wakisii. Ngoja, unajua sasa Wakisii, you know anything. Kwanza Wakisii ndio market hizi projects.
Yes.
Anything ukitaka kitu iende viral. Umeona?
Eh.
Hata sijui mbona historia ya Jirongo hatungehusisha Wakisii. Cause ilifaa pia Wakisii walete. I think wazee Fred Gumo, I think alisahau kidogo. Wakisii wangehusisha kwa historia ya Jirongo. Cause anything bad Wakisii wakuwe mala pale.
Kisii.
Umesikia?
Yes.
Na so na
So unamaanisha 3D ni mbaya.
sasa no.
Yeah.
Sasa 3D ilikuja ikakuwa kitu ya watu wa shamba. Ni watu wa shamba sasa, that is it. Watu wenye bado wachaona mbele, watu wa shamba. So hao ndio walikuja wakapiga kimini kitu.
Kisii ni wa shamba.
So Wakisii na wa nini na wa Kisii na Wakamba.
Wakamba, yes.
Hao ni watu wa shamba. So that's what market 3D imeenda sana. Na imagine, listen, tulipo design hiyo version, hiyo nini ya kwanza ya 3D original ilikuwa ni 1000. Original. Yeah.
1000 shillings, yes.
But angalia 3D zenye Wakisii wanavaa is a 350 shillings.
No, 250. Isili, Isili.
Hazijashuka. Correct, yeah, 350 shillings. Imagine sasa kuna 3D sasa zile za low budget. 3D zile za mlango wa nyuma. 250 shillings. Hizo ndio Wakisii wakivaa nazo. Yeah.
So anytime like unataka kulaunch something, like target the Kisii and the Kambas.
Exactly. Enda Google angalia Chief Mosiria 3D T-shirt. Mazee andika tu kwa search bar.
But then
I'm the one who designed the first 3D design, ni mimi. Yes, through my AI.
Hii 3D yenye inavaliwa na kila mtu.
3D inavaliwa na kila mtu. I designed that 3D.
Prove us.
Hi, go to my platform Baba AI Kenya. Just enda tu kwa Baba AI Kenya.
Hello guys, is it a happy new year? No, si happy new year bado haijafika. Imebakisha like hours.
Hours, but tuko tushaingia, ni happy new year mazee. Happy new year shout out kwa watu wote mazee.
Happy New Year guys manze.
Yeah.
Kama ndo unatuwatch hapa hivi for the first time, hapa hivi ni Mapesa Wetu News, pale tunakuletea everything that is trending. Kama hii siku ya leo, ile kitu yenye imefanya tukue wawili hapa vile unatuona mimi na guest wangu ni sababu kuna T-shirt ambayo ina trend sana inaitwa 3D, na tunataka kuelewa mbona kama ukienda Kisii, ukienda Ukambani, ukienda wapi, kila mahali unapata watu wamevaa hiyo 3D. Acha tuweze kufahamu from my guest, tujue 3D ni nini, ni aje?
Fit sana mtu wangu.
Yes.
Yo, my name is go by name Joseph AI. I'm the CEO and the founder of Baba AI, the first AI in Kenya and in Africa.
Baba AI.
I'm the AI king.
Yes.
Yo.
So leo bila kupoteza wakati tunataka kuelewa, kila mahali ukitembea unapata yani watu wamevaa shati za 3D zenye zimechorwa cartoon, zimechorwa sijui nini. Unaweza katuelezea zaidi about it?
Yeah, 3D T-shirts hiyo ni brand. Na in fashion and design every year tukienda Christmas na design yake. I'll give you an example. 2024 ikienda kumalizika tulikuwa pia na brand. I'll give you an example. Tulikuwa na jeans smart zimekaa fiti na gate, na pia zingine ziko racket kidogo hapa pale, imeandikwa nini? Tetema.
Yes.
Umesiona?
Tetema.
Hey, kulikuwa na mabrand brand hata zingine Wasafi, umeona? We some brands, very different brands. So kila mwaka kunakuwa na brands na zinauza.
Yes.
Inaitwanga nini? Inaitwa Kenya Uniform.
Yes. Kenya Uniform.
Uniform. So nilikaa nikasema, ai, hii mwaka ilikuwa hivyo, this year kuwa namna gani? So I came up with an idea. Na ni because I'm an AI guy, through my AI nikaenda nikachambua, nika design, nikaangalia, write some codes pale, nikaandika kodi moja mbili, kuna kodi ikaniletea hiyo 3D T-shirt. But for information, I'm the one who designed the first 3D design, ni mimi. Yes, through my AI.
Hii 3D yenye inavaliwa na kila mtu.
3D inavaliwa na kila mtu. I designed that 3D.
Prove us.
Hi, go to my platform Baba AI Kenya. Just enda tu kwa Baba AI Kenya. Just go there.
How did you manage to do the marketing until like imeshika Kenya mzima?
So this what happened with the matching of the technology. Now world is a global village.
Yes.
Na mtu ako hapo Nairobi na mtu mwingine mwenye ako Kisumu, we are in the same place. You see? So it was very, very easy. You see, with imagine technology. So I designed that stuff. Then so watu wakakuja kwa mtandao wangu wakaanza kuiangalia. You see, ikaanza circulate. But there are some people in River Road. They stole my idea in River Road.
So River Road mimi niliunda tu kwanza, ilikuwa tu kujibamba, it was just a designing, sikuwa nimesha kwenda mbali sana. So hii project ikaingia River Road. So watu wa River Road wakaiona, wakaipick. Then now wakaona business opportunity from there. So ndio wakaanza kuprint hizo t-shirt sasa. So idea it was mine, algorithm was mine, the code was mine, but was River Road wakapick idea, then wakimbia nayo. Yes.
Lakini nikuulize, wakati ulikuwa una design ama wakati ulikuwa unatengeneza 3D T-shirt, kwani ulikuwa na target Wakamba na Wakisii ama kulikuwa kunaenda aje?
Yeah.
Sababu ndo tunaona wamevaa.
Now 3D t-shirt watu wengi bona kina ni watu ni Wakamba na Wakisii. Ngoja, unajua sasa Wakisii, you know anything. Kwanza Wakisii ndio market hizi projects.
Yes.
Anything ukitaka kitu iende viral. Umeona?
Eh.
Hata sijui mbona historia ya Jirongo hatujahusisha Wakisii. Cause ilifaa pia Wakisii walete. I think wazee Fred Gumo, I think alisahau kidogo. Wakisii wangehusisha kwa historia ya Jirongo. Cause anything bad Wakisii wakuwe mala pale.
Kisii.
Umesikia?
Yes.
Na so
So unamaanisha 3D ni mbaya?
sasa no.
Yeah.
Sasa 3D ilikuja ikakuwa kitu ya watu wa shamba.
Eh. Eh. Eh.
Ni watu wa shamba sasa, that is it. Watu wenye bado wachaona mbele, watu wa shamba. So hao ndio walikuja wakapiga kimino kitu.
Kisii ni wa shamba.
So Wakisii na nini na wa Kisii na Wakamba.
Eh. Wakamba, yes.
Hao ni watu wa shamba. So that's what market 3D imeenda sana. Na imagine, listen, River Road ni wajanja. So tulipo design hiyo version, hiyo nini ya kwanza ya 3D original ilikuwa ni 1000 original. Yeah.
1000 shillings, yes.
But angalia 3D zenye Wakisii wanavaa is a 350 shillings.
No, 250. Isili, Isili.
Hazijashuka. Correct, yeah, 350 shillings. Imagine sasa kuna 3D sasa zile za low budget. 3D zile za mlango wa nyuma. 350 shillings. Hizo ndio Wakisii wakivaa nazo. Yeah.
So anytime like unataka kulaunch something, like target the Kisii and the Kambas.
Exactly. Enda Google angalia Chief Mosiria 3D t-shirt. Mazee andika tu kwa search bar.
But then Mosiria ni Mkisii.
Angalia kwa search bar. Chief Mosiria 3D t-shirt Chief Mosiria. Alafu niambie. Au ndio nakimbia sema t-shirt bro. Yes.
So wakati ulikuwa unafanya hii designing, ni Kenya peke yake ndio ulikuwa una target ama like what was your target?
No, my point iko Kenya peke yake because my company Baba AI has been registered in Delaware States in USA. My company is global. My company inatumia .com na get domain. Haitumii .ke ama dot nini .kke. Si ya Kenya. Hiyo ni ya global. So mimi I'm a student and alumni of Silicon Valley. Na sasa Silicon Valley tunatarget kitu globally. Tunaanzia kitu mahali penye huko alafu inaenda globally. You see, so my target was hii kitu iende globally. When we build anything startup in Silicon Valley, we target kitu kwenda globally. Iende Southeast Asia, iende hata kule India, it go globally. That's what we take it to do.
So when you say Baba AI, kuna mtu pale anatazama lakini anashangaa, what is this Baba AI? Can you explain further more for us?
Oh, Baba AI, it is an AI agent. For the beginners, AI is artificial intelligence. Human being, they use natural intelligence, but machine use artificial intelligence. So we have algorithm. Algorithm is the set of language that uses machine to communicate. So Baba AI is a fintech. For the beginners, a fintech is a financial technology company, and a financial technology company is a company that leverage on technology to offer financial or economic services. So Baba AI ni company ambayo inatumia technology kuoffer financial and economic services. That is it. So natumia ni technology. Na AI machine ni kitu ambaye inaweza, machine ambayo inaweza fanya kazi mingi, kazi ya watu wengi, but ni mtu mmoja ambayo anaifanya. So in this context, Baba AI, we focus on MSMEs. Most of focus na MSMEs. Ina register wafanyabiashara wadogo wadogo, mama mboga, tu bodaboda, na wa register. Ina run credit score. Wale watu ambao kwa napewa Hustler Fund lazima waangalie juu kama mapesa nafaa apewe shilingi 5,000. Ukiangalia financial record zake kulingana na M-Pesa statement, anafaa apewe kama elfu kama 50, but akiwa kama 20,000 anafaa kama 20K. Ndani eKYC. eKYC inamaanisha every bank in this country, Central Bank imesema kwamba mtu akitaka kufungua bank account lazima aende apigwe picha. Si unaona hivyo?
Alafu peana pia ID yako. That's now eKYC system, know your customer. Na pia nakuja fanya nini? Kutrain MSMEs. This AI itakuwa ina train wafanyabiashara, inawafunza in 7 8 languages: English as official language, Kiswahili as national language, Kikuyu, Luhya, Luo, Kalenjin, Kamba na Somali. Wakisii wako, Wakisii wangoje Baba AI version 4.0. So itakuwa inafunza au wafanyabiashara kwa hizo languages. Imagine you talk to the machine, machine inaongea lugha yako. Papa mlembe, mlembe papa, wabolakho, oli mulamu. Imagine machine is talking to you. That's what we're doing.
So far ni like ime benefit akina nani, na tunaweza prove aje like ni akina nani
At this stage we are doing what we call now piloting program. In March 7th, 2026 we'll be launching piloting program. When you're setting a startup and running a new thing and a new machine and a new tech, nadhani na kitu inaitwanga nini? You build, then you go, you do what you call feasibility studies. We identify sa customer ama watu ambao wanataka utest na wao. You take few people. So in this case umechukua 20 women in Kawangware, Dagoretti North, 20 women. So tusha identify. In January si tutakuwa holiday. Tumekuwa tukijenga hii kitu December. So January tuko holiday. February 2026 tunaenda kumeet na wamama 20 women, tuende kwa test, tuende tu train kutumia hii system. They must have a smartphone, so tuwafunze jinsi ya kutumia hii system. 20 in February 2026. Alafu March 7th now we go and launch. Naenda kuwapatia pesa. We want to give money ya biashara how 20 women. Na pia sasa watakuwa wanatumia hii platform jinsi ya kurepay back hii pesa, na pia vile system itakuwa inawafunza for 3 months, from mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, for 3 months. Mwezi wa sita will come, we'll have a very big meeting sasa ku confirm kwamba now hii AI imefaulu, iko successful. Now tupanue from one sub county Nairobi, which is Dagoretti North, to 17 Nairobi sub counties. Now tuna scale. Ikifaulu tena after tena another 6 months, by end of the next year now scale to the 47 counties. Yes.
So what if like one, like kama mimi nataka kukuwa part of it, what are the requirements?
After piloting program now, we now will be open to the public. So right now it's limited to only 20 women wale ambao tunaenda kutest kwanza. We test. When we test now the platform, kuna na some challenges. Kuna some zingine, kuna glitch, kuna ina hang, kuna bug, kuna inagwama na game rekebisha na get. Also within those 3 months au mama wakitumia platform tulikuwa tunaenda ku with my tech engineers kiendelea kuangalia pia kushida kwa wapi, tukirekebisha polepole. So by June sasa now we go to the public kwamba it tested na iko proven, iko sawa, now to open kwa public. Now tutaka kujoin, by then you just have to be in a group of 20 people. When lazima ukuwe mfanya biashara, uko mfanya biashara, uko na kibanda unauza mboga, uko na bodaboda, uko na salon, uko na kinyozi, uko na hoteli, uko any business ambayo unafanya, na mtafuteni watu 20, mshikane pamoja. We will have now on our platform, because itakuwa in three ways. Itakuwa na website inaweza access na USSD code *123#. Itakuwa pia na application kwa iOS, watu wa iPhone na watu wa Android. Kama wewe kozi simu yako ni by simu yako hii, si wewe ni unatumia simu ya China, but hii ni simu yake, hii simu yake, huyu ni mtu wa China anatumia nini? Android. Pia mnakuwa mala pale. So you get an app, alafu mna register out 20. Kisha register, unapata mafunzo, but pesa unapewa as an individual, you be given money. Hey, kama unataka kama 10K, 20K, 30, 50K, 100,000 ya boost biashara yako, unapewa pesa hivyo sasa.
So kwa sababu umesema there are those women that tayari umeshafanya nao. Pengine mtu akitaka ku watch the demos ama to watch the videos, aelewe kidogo vile ina work, wanaweza pata wapi?
Go to Joseph TikTok mazee, tuko TikTok mazee. TikTok enda kwa Joseph AI msanii TikTok. Na pia across platform zote Baba AI Kenya. Andika tu Baba AI Kenya TikTok, Baba AI Kenya Facebook, Baba AI Kenya YouTube, Twitter, Instagram, Baba AI Kenya. You'll get the videos and everything there. Baba AI Kenya. Yes.
So tukimalizia, at least hii imekuwa commercial part. Tukimalizia, kesho ni tarehe 1. So tuambie kama watu kesho wanavaa 3D ama kunaenda aje?
So 3D mazee, I'm urging all Across.
Sasa hizi Wakisii ama Wakamba?
Sasa in fact Wakisii mazee wanaongoza. By then nikiangalia kwa AI, niangalia mazee, le me check 'cause I have my system here kwa AI I can look my system ratings vile vile zinaenda. Just a minute. Hii ni kitu tunaifanya tu hapa hivi, si ati kitu tunasema kesho ama nini. AI, tell me. Ehe, who are the leading? Mwana, who are the leading? Who are the leading? In fact, I can ask my assistant.
Hata wenyewe wakisearch tu waangalie watapata tu.
Wasearch waangalie. We can ask the assistant.
Who are the leading?
Yes. Hi assistant. This is my assistant. Hi assistant.
Hola, todo muy bien, gracias. ¿Qué tal tú? ¿En qué te puedo ayudar hoy?
Assistant, hi. Mambo vipi? Ukoaje?
Mimi niko sawa, asante.
Naulizi yes.
Niambie, je, kuna
Kinataka kuulizia hapa Kenya hizi t-shirts za 3D watu gani wa kabila gani ambao wanaongoza sana? Kuna Wakisii, kuna Waluhya, watu gani, kuna Wakamba. Which tribe ambaye inaongoza hizi t-shirts za 3D kuzivaa?
Ni swali zuri. Kwa kweli mitindo ya t-shirts za 3D imekuwa maarufu sana miongoni mwa vijana. Hata hivyo, mara nyingi vijana wa mijini Waluhya wamekuwa wakiongoza, lakini pia makabila kama Wakamba na Wakisii na wanashiriki kwa wingi katika mitindo hiyo.
Wakamba na Wakisii wanaongoza mitindo ya 3D t-shirt. Na si mimi nimesema, ni AI imesema. God, you can confirm. That's my AI.
Hebu muulize kati ya ni sababu nimesikia akitaja Waluhya, muulize Waluhya, Wakisii na Wakamba nani ndo wanaongoza kati yao?
Sasa si ashasema ni Wakisii. Wakisii ashasema Wakisii ambao wanaongoza mitindo ya 3D t-shirt. So guys, Wakisii mazee, lakini mambo kabila zingine pia wajoin, Waluhya pia waingie mazee, hata Wakale, but Wakale bado wanavaa ngozi. Wakale bado wanavaa ngozi. Hata wajue 3D ni nini, wacheni Wakale. Sasa but hizi kabila zingine mazee pia join mazee 3D, hata Wakikuyu mazee, Wasapere vaa 3D shirt. Kesho tarehe 1 tung'are kung'ara. Happy New Year mazee.
Happy New Year guys, by the way, tumemaliza na hivyo ndo tunafunga show yetu leo. Kama huja subscribe manze, consider subscribing so that tunapo grow tuna grow tukiwa wengi. Until next year, kwa heri.